Bwana, mambo vipi? Kama kawaida yetu, mimi naitwa MC Hancy, ukipenda unaweza kuniita mzee wa burudani. Na leo tupo kwa tajiri yetu hapa, anaitwa Tajiri Habiba. Mambo, unajisikiaje kwa siku yako ya kipekee? Kwanza umependeza sana, hongera sana.
Asante. Asante.
Hebu tuambie kuanzia juu mpaka chini, nani ambaye amekupendezesha jioni hii leo?
Anaitwa Musde, yuko pale njia panda Nzasa.
We, umependeza kweli kweli.
Asante.
Lakini pia mimi na timu yangu tunakushukuru sana siku hii ya leo kutupa kibali cha kutumika jioni ya leo kuanzia video pamoja na mapambo. Lakini pia una kitu gani cha kuambia kwa wale ambao wenye watu ambao walikuwa wanaitarajia siku ya leo muhimu, na wengine baadhi naamini wanasema kabisa halitofanikiwa? Una jambo gani la kuambia?
Pole kwanza, nitangulize pole cha kwanza. Pili, kuna watu yani ninawahifadhi.
We
Yeah. Kuna mwingine alishawahi kusema kwamba Habiba akiolewa niwekeni chakula kwenye kiatu. Sasa nimeolewa, mwambieni akale chakula kwenye kiatu.
tumchane?
Yaani simtaji, ila kwa kauli zake atajijua. Yaani simtaji.
Hebu kula talo kwanza. Ile maana ataenda kuiona hata kwenye mitandao ya kijamii huko.
Yaani ataiona. Yaani kama hajaona mchana ataona usiku, kama sio usiku ataona asubuhi.
Na unajisikiaje? Kwa sababu naamini hii siku ulikuwa unaisubiria kwa hamu kubwa sana, na leo kwa uwezo wa Allah imeenda kutimia. Unajisikiaje siku ya leo imeenda vizuri?
Jambo la kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Alafu jambo la pili naweza kusema alhamdulillah. Jambo limeenda mashallah na limemalizika mashallah. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote haya yaliyotokea leo, na hapo tunakutana kesho kwenye dufu.
Aha, kesho ndio siku ya ndoa yenyewe.
Yeah, kesho ni siku ya dufu na ndo mashemeji zenu
Okay, sawa. Una jambo gani la kumwambia mume wako?
Jambo la kumwambia mume wangu la kwanza, nampenda sana. Pili, ameniheshimisha. Maana maneno yalikuwa mengi sana kwamba bi harusi yule haolewi, sasa hivi nimeolewa. Na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kama ingekuwa sio riziki yangu nisingeolewa. Ila nimeolewa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hebu mwambie mume wako maneno mazuri ambayo unahisi kama maneno mazuri ambayo atapenda kusikia kuhusiana.
Distance, distance, distance. Mita 20 njoo hapa. Utakata hiyo.
Mume wangu popote ulipo, samahani, nakupenda mume wangu, na namuomba Mungu atujalie maisha marefu
Distance mita 20, usikae mbali, utakata hiyo. Hiyo mwisho mto mita 20, ukienda mbali nakata hii hai nini?
Wa, bwana umemsikia huko mke wako anasema nakupenda sana. Mimi nataka nikufanyie challenge uko tayari?
Ehe.
Challenge yangu inasema hivi.
Ehe.
Kuna nyimbo ya Pao unajua? Ya Mbosso Khan.
Ya Mbosso. Najua ila sijaikariri. Japokuwa najua vipande vipande.
Kuna kipande kinasema mjusi utaparasta na uparamia. Unajua hiko kipande?
Yaani nafahamu ila sijaikariri.
Anasema mjusi utaparasta na uparamia.
Na kama penzi ni chupa la bia.
We. Okay, yeye niambie alimaanisha nini kusema huo mstari mjusi utaparasta na uparamia?
Din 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 din.
Kwanza niongelee kwanza swala la mjusi. Unajua mjusi kitu akipendacho ni ukuta.
Di, di, di.
Anapalamia sana ukuta. Huwezi ukimkuta mjusi chini, yaani ni nadra sana. Kwa hiyo ni mimi namparamia mume wangu, ni wa kwangu sasa hivi na atabaki kuwa wangu kwa uwezo wa Mola.
Ala, akapatia, akapatia, akapatia. Amepata.
Bwana amesema mjusi ukuta plasta manake mume wake anamparamia mwenyewe. Ubarikiwe sana kwa muda wako. Lakini pia tukushukuru sana. Mungu akubariki sana.
Amin. Asante pia.